Hivi bado tunaendelea kuumizwa na watu kwenye maisha yetu? Tunaendelea kusumbuliwa na watu kwenye maisha yetu? Kujifunza kutokana na makosa yaliyopita, kujifunza kutokana na maumivu ambayo unaona wengine wamepitia maumivu hayo na wako kwenye hali mbaya sana kutokana na maumivu waliopitia, kwa sababu hakuna kigeni katika maisha utakachokifanya ikawa ni cha kwako peke yako. Vyote kuna watu walishawahi kupita katika hali hizo. Jifunze kwa wao, jitahidi sana wao wawe darasa kwako, au wewe uwe ni mwanafunzi katika haso, katika shida walizopitia wao. Lakini jitahidi sana kujiepusha wewe usije ukawa ni mfano kwa watu wengine katika shida ambazo unapitia. Hata kama kuna shida unapitia, lakini mwisho wako uwe mzuri. Kwa hiyo wale watu wakijifunza, wajifunze na kizuri ambacho utakimalizia katika maisha yako. Usijaribu hata siku moja kumwacha mtu adrive maisha yako anavyotaka, akuendeshe anavyotaka, akupangie anavyotaka. Una akili timamu, panga kitu katika maisha yako, jipangie wewe mwenyewe binafsi, jichagulie aina gani ya maisha unataka kuishi. Acha watu wakushauri, lakini wasikupangie.